Awe anakumbuka mabaya, kama alishakaa kimya huko anakumbuka mabaya, anakumbuka mazuri, akumbuke mazuri, angekaa kimya, kwani angeharibikiwa kitu? Kwa sababu wale ni wazazi. Kukutana lazima wakutane. Na yeye hakuandika vile kwa mabaya. Ina maana kama ujinga bado angeendelea, angesemwa nani? Angesemwa Manara, ambaye yeye amefanya nini? Ameandika vile. Lakini leo hii yeye kamsifia yule, hakumwandika kwa ubaya. Kama ni hivyo, kulikuwa na haja gani ya yeye kwenda kueleza mapungufu?
Mariam, umeachana na mfano sasa umeachana na mume wako mfano.
Mfano
Baada ya kutoka hapo mume wako pengine alishakuwa na maisha yake, kila mmoja ni muda muda kidogo. Wewe mwenyewe una uhusiano wako mwingine, yaani una maisha yako ambayo una penzi lako ambalo mwenyewe hutaki kabisa livurugwe. Yaani from nowhere anakuja yule mwanaume, yani mume wako ambaye mlishaachana, anaanza kukusifia hata mbele za watu. Maana ni mtandao, kwa mtandao ni kila sehemu. Mimi yani mwanaume wako ambaye upo sasa hivi anakuja anaona likitokea lolote nani kasababisha. Kwa sababu pia kila mmoja ana mapokeo yake.
mimi nisikiza, mi bado nasema hivi,
Unaweza unakuta huyu ambaye mwanaume wake wa sasa hivi akaja akahisi pengine pia connection ya huyu na huyu imerudi.
hapana, yeye kasifia mpaka kasema pale chini nawatakia.
Bwana, muda mwingine kuna muda mwingine naye kwani angepiga kimya kungekuwa na ubaya?
Kwani angepiga kimya kulikuwa na ubaya? Ha, mimi labda
Kwanza kuwaposti angepiga kimya kungekuwa kuna ubaya? Kwa nini hawaposti?
kamua yule mzazi mwenzie.
Hataki, yani hawataki hao ambao wameposti hawataki kupostiwa, na sio kwamba muda mwingine hajui. Unajua muda mwingine kuna watu wanapenda ile kuongelewa. Kila siku tunasema kuna watu hawezi kukaa ni kama hawajaongelewa. Hilo tunalijua.
Amna. Hakuandika. Mimi nasema hivi, mtu kama dhali hakumwandika kwa ubaya. Kwanza hata kama ndo ana mtu, yule mtu ndo aelewe kwamba amepata mwanamke ambaye yuko sahihi. Kwa sababu gani nikwambie? Hata aliyekuwa naye sasa hivi ni mwanadamu. Na yeye alivyoandika vile asema hata huyu kumbe nikiachana naye anaweza kuniandika hivi. Yes, kafagiliwa yeye. Kama mimi nimefagiliwa, mimi angekaa kimya kungekuwa na lipi? Angeamua kukaa kimya, kungekuwa na lipi? Kusingekuwa na kitu chochote.
Huwezi posti bibi ya mtu kwa sababu mlishaachana.
Wale wamezaa. Kaposti hakumposti kumbe anampenda.
Haya sasa kuposti kilichofuata ndo iko sasa.
Ngoja nikwambie, amemposti hakumwambia anampenda. Sijui umenielewa.
Kamsifia.
Kamsi tena mimi wewe hujui kwamba sisi wa Tanzania tunapenda sifa. Sikamsifia. Tena kama ana mtu ndo angemwambia.
Huyo anayemsifia.
Tena yule anaye mtu, ngoja nikwambie, anayechukua na imanchi anamtumia pap, anamwambia bwana ona huko mzazi mwenzio. Manajibu tu achana naye. Lakini leo mimi ndo lingenipa kichwa kikubwa na kwenye peji yake. Na baada hapo ikawa ni temporary post, na vile vile Rubna kuweza kumjibu hivyo. Wanasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Lakini mimi nasema kama mtu hakukuandika kwa ubaya, kulikuwa na haja gani wewe mwanamke kwenda kueleza ambayo yalikuwa ambayo si sahihi? Umenielewa?
Na kulikuwa kuna haja gani ya bwana ambaye yani mlishaachana, pengine sasa huyu dada wa watu ana uhusiano mwingine, wewe kuanza kumpamba na kumsifia?
Mwingine kulikuwa na haja gani?
Ulishaoa yeye ukaachana naye, ulishaoa tena ukaacha. Hiyo inamaanisha kwamba yeye zama zake zilikuwa zimeshaisha, hizo zama za kumsifia kwa staili kama hiyo. Na kwa nini uposte alafu useme ni temporary kwamba utakuwa unafuta? Hiyo inamaanisha kwamba pia kuna mtu kakusudia ili itokee. Na kuna mtu pia amecomment akaandika kwamba kama huyu dada kaongea ni wazi jamaa na matatizo sana. Sababu kama watu wa mtandaoni wanamuelewa huyu dada sio mwongeaji.
Na yeye mwenyewe Manara akayataka.
Sio mwongeaji. Tofauti, yani hapo angeongea yule mwingine nani Rushaina, tungesema wale wote pipa na ufuniko. Ila dada sio mwongeaji. Kama mpaka tuseme labda kaongea Manara ndo kayaanza. Wewe kimekupata kipi? Ukaacha kazi ukaanza kutype ukamsifia, si ungebaki nalo mwenyewe?
Kingine labda huenda ngoja nikwambie, yule watu wanashindwa kuelewa. Sio kwamba namtetea Manara. Sio. Kwanza ukumbuke wale ni wazazi. Wasipokutana asubuhi watakutana jioni. Wasipokutana masika watakutana kiangazi. Wasipokutana milima na mabonde watakutana kwenye mteremko. Lakini lazima watakutana. Kwa nini hakumsifia Rushaina? Japokuwa alimweka picha yake.
Na kwa nini aliweka picha ile ya kwanza na akamsifia yeye? Na kwa nini yule kaamua kujibu? Kwani angekaa kimya angedhurika? Lakini ukumbuke wale ni wazazi. Mbaya halisi na wema hakosi. Na kusifiwa kwa uzuri, wanga angelipokea tu angesema nashukuru, au angesema kabisa. Nikisema kwamba mitandao ni minne, ni Yas, Vodacom, Airtel, Halotel. Unakwenda kwenye ile menu ya kutuma pesa ama ya kutoa pesa. Anapiga. Hello?
Nimeona kuna shilingi 42,500.
Umekatwa, umechangia kodi.
Ah.
Umeshiriki mara ngapi leo?
Leo mara moja.
Aha, na siku nyingine zote?
Eh?
Ulishawahi kucheza siku nyingine zote za nyuma?
Eh.
Haya, asante. Umepata rejesho eh?
Haya, nashukuru.
Asante. Kwa hiyo unaposhiriki msikilizaji, hakikisha kabisa kuwa na simu yako karibu. Sasa hivi tunachezesha draw ya shilingi 100,000. Ehe, na draw ya shilingi 100,000 mwenye namba mwisho 935, na wenyewe pia ni mtandao wa Yasi 060656 mwisho inaishia 936 0656 935 kumradhi.
935.
935.
Harere, harere.
Hai, huyu amejishindia shilingi 100,000. Tunazungumzia ni lile gawio kutoka kwa Mshua kila baada ya dakika 45. Kwa hiyo gawio ni hili, na sasa tunamtafuta huyo ambaye aliondoka na hiki kitita. Wakati huu tuendelee na wakati tunamtafuta tuendelee na mjadala wetu, maana hapa simu iko huyu inatumika tayari.
Anatoa taarifa. Nigaie.
Tayari. Na wakati huu tunamtafuta, tunaendelea na jambo jingine. Mwenye namba mwisho 935. Mwenye namba mwisho 935. Twende.
Aha. Anatumika. Bwana, kuna utaratibu wa watu na mabebe zao wakialikwa mtoko. Kuna mtu analikwa mtoko, halafu anajua kabisa kwamba bebe wake mfuko wake ni tunasema hali ya mfuko wa mpenzi wake ama mume wake. Lakini mwisho wa siku akifika mpenzi wake mwenyewe, kuna muda anakaa hivi kama anazubaa, anashangaa atalipa kwa namna gani, ama akilipa wanarudi nyumbani kwao,
Anashangaa. Au ataenda kuishi vipi?
wanarudi au kesho wanamkaje? Unampigia wewe?
Nampigia. Halo?
Simu ilikuwa mkononi kabisa wewe.
Halo? Halo? Kama unanisikia umeshinda shilingi 100,000 gawio. Hii mwingine anasema bahati ningeipata mimi. Unajua kweli mimi naamini kwenye miti hamna wajenzi, ndio huu hapa.
Msikilizaji, endelea kushiriki, endelea kushiriki. Dakika za majeruhi, gawio jingine la kwenda kutoka hapa dakika 55 eh?
Dakika 55.
Hello.
Halo?
Naam.
Habari?
Salama.
Naitwa Mariam wa Migombo. Umeona pesa 100,000?
Ndio.
Unaitwa nani huko?
Naitwa Memo Petro Nganyama, natokea Njombe.
Unaitwa nani?
Memo Petro Nganyama kutokea Njombe.
Mr.
Memope.
Nganyama kutokea Njombe. 100,000 umeiona, umeshiriki mara ngapi?
Nimeshiriki mara mbili, ilikuwa mara ya pili ndio.
Hongera, umejishindia shilingi 100,000 hiyo.
Asante sana.
Unajishughulisha na nini?
Na kilimo na biashara ndogo ndogo.
Sasa mbona unaongea kama vile hutaki, kama vile ni inaelekea una hela nyingi?
Sasa kama umeshamuongezea na hizo.
So hela nyingi kwanza nimefurahi kwanza, nidhani mchezo huu pengine haufuatiliwi. Nimeshtuka hapa kuona message inasema hongera umejishindia kiasi cha 100,000 sana hii.
Naona umepokea kama vile kama mtu ambaye unajua kuna mtu ule 100,000 kwake, mbona kitu cha kawaida. Kwa hiyo au wewe unadhihirishia Watanzania furaha yako huwa ikipitiliza unakuwa na mshangao.
Sana tu, maana itanisaidia pakubwa sana hii. Ndio.
Asante sana. Una lipi la kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza hivi sasa ukiwa ni miongoni mwa ambao leo umeondoka na gawio kutoka kwa Mshua?
Na si kabisa waendelee kucheza huu mchezo. Ukiendelea kucheza mara nyingi zaidi una bahati sana.
Okay. Ushai kushinda?
Hamna, mara ya pili kucheza leo ndio mara ya pili yani.
Kweli?
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru pia.
Aya, asante. Huyo ni miongoni mwa washindi wetu katika swala la gawio.
Anasema kwamba ndo kwanza mara yake ya pili. Yeye umwambia umeshinda, mbona mtandao ulikaa sawa? Ulimwambia umeshinda, mtandao ulikaa sawa
Kabisa.
Kwa tunarudi kwa wale wanaotolewa out. Lakini msikilizaji, endelea kushiriki, mitandao ni ile ile minne.
Dakika 55 tunakwenda kutoa gawio jingine. Inawezekana kabisa ukawa mshindi ni wewe ukaondoka na ushindi wa hili gawio.
Mitandao ni minne, Vodacom, Airtel pamoja na Yas. Nenda kalipie bili ama ulipie kwa M-Pesa. Baada ya hapo weka nambari ya kampuni ama nambari ya biashara ni 553111. Ingiza nambari ya kumbukumbu 333 au neno bongo, weka kiasi shilingi 1000 tu. Unaingiza nambari yako ya siri, unaruhusu muamala kutoka. Msikilizaji, endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kama Bongo TZFM. Bongo TZFM kule TikTok, Facebook, Yas, Tigo,
Wewe.
Instagram.
Umepuyanga.
Ngoja sasa nianze.
Mastori, Michapo, huu ndio muda wake kupitia Kijamvi. Kijamvi.
Asante.
Ngoja nilishika simu nianze kuangalia ujumbe wa sasa imekuja tu Instagram. Aya, mitandao ya kijamii tunapatikana kama Bongo TZFM kule Instagram ya YouTube. Ndio ile kusudia hiyo YouTube, lakini nakuja Yas. Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok. Nenda katufuatilie huko Bongo TZFM. Usisahau ama usiache kutufollow pamoja na kusubscribe. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa nambari 0738336934. Twende kwa wale ambao hawajui matumizi wakitolewa out.
Ehe, ulikuwa unasema watu wakitolewa out ukiwa na mtoko.
Kuna baadhi ya mara nyingi naona lakini unashangaa akifika anaagiza kakajuisi kamwemvuli. Na watu wengi ambao wamezoea kukariri wanajua vile vijuisi bei yake sio ya kitoto. Mwemvuli afu nakuta kale kamrija fulani kamefungwa fungwa hivi kamekunjwa kunjwa. Kwa hiyo wengine huwa ile tabia wanakuwa wanayo. Yaani anasahau kwamba kesho tutaamkaje, ama anasahau hapa hichi ninachoagiza tutaondokaje.
Hata wanaume wanajua ni watu wa aibu. Anaweza ukaenda naye sehemu unapotaka kununua kitu ama unapotaka kuchukua kitu, ukarudi kumwangalia usoni, akakuuliza tu unakitaka? Wewe jibu ndio. Hana namna. Pale kuna watu wengi. Ila mwanaume mwingine anakuambia soma ujumbe, kama mna simu. Anakuambia soma ujumbe. Kuna ujumbe hapo umeingia, unasoma. Anakuambia wewe.
Hali ni tete.
Anakuambia tu hicho kitu bei yake yaani hicho kama mlikuwa yaani si mnataka kutoka, hela aliyobeba mnaweza mkala, mnaweza mkanywa na mnaweza mkatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ukanunua kitu ambacho unachokipenda kulingana na ile budget ya ile hela.
Bajeti imetoka.
Sasa ile budget ya ile hela yote ndio inaenda kununua pale kile kitu. Kwa hiyo ile mipango yenu ya kule atakuuliza hivi, ni kununulia hiki turudi nyumbani
Au tuendelee ambako tulipanga.
au tuendelee ambapo tumepanga tuende? Sasa mwanamke mwingine ananuna. Akishaambiwa vile, ananuna kabisa, yani ananuna. Yani ana fume. Kile kitu anakipenda na amekiona. Unajua
Tena hiyo siku ndugu yangu huna kitu utafanya.
yani mfano mnapotaka kutoka kwenda sehemu, yani unakuta we mwenyewe binafsi sasa, mwaka nikipata, kuna kipindi nikipata hela nitanunua kitu fulani au nitapita hapa.
Au nitapita hapa.
Sasa kweli ndio umepitishwa. Picha inayokupa inakupa inakupa kile kitu.
Kile kitu.
Mwingine anasema Ninunulie tu, tukimaliza turudi nyumbani.
Ila wenye akili zao wakishapanga tunatoka sehemu fulani, wakasema tupite, anakwambia hapana. Wenye akili zao timamu.
Ehe, umeona?
Sababu kama tulipanga kwenda kula pengine kwenye mgahawa fulani, alafu leo sema tupite supermarket hii hapa. Sasa hii hela na uhakika itaisha. Kwa anakwambia hapa tupite siku nyingine, lakini au wana hapo tunaongelea wanawake wenye akili zao timamu sasa.
Yes. Ehe.
Ila asilimia kubwa tuende kwa hawa ambao vishanshudo au visanabe uswakobe.
Sasa inafika mahali mwanaume mwingine anaamua kununua na anaamua kutoa tena ile hela nyingine ya kuridhisha wewe. Mnafika pale mnafanya nini? Mnakula. Lakini anakuridhisha wewe. Mnatoka pale, lakini kesho na kesho kutwa anaweza akapunguza matumizi.
Yeye mwenyewe kwenye nafsi yake sasa.
Kwa mfano, labda alikuwa anakupa 7,000 akakupa 5,000. Mwanamke sasa ukamwambia, sasa mbona unaniachia hela yenyewe ndogo? Wakati mkumbuka ulikuwa unaniachia elfu ngana na budget, sina hela.
Sasa
Ehe. Sasa kule amekuridhisha na kule tena ameenda amekuridhisha, na bado tena huku nyumbani lazima ahudumie.
bado anataka uridhishwe na hapa.
Lakini ili aendane na bajeti yake lazima kuna kitu akipunguza. Ila mimi nataka kusema kitu kimoja. Unajua mke na mume mnapaswa kushirikiana. Mke kujua mfuko wa mume na
Kujua mfuko wa mke
mume kumtambua hulka. Kwa sababu kuna mwingine hafanyi kazi.
ya mke wake. Ngoja migomba. Kwa hiyo mume kujua mfuko wa mke hiyo haitakiwi kabisa.
Mke saa nyingine hafanyi kazi, anategemea mwanaume ndo amhudumie.
Twende kwa wale mfanya kazi
Ehe, ya kufanya kazi sasa tutazungumzia kwa upande mwingine, lakini nazungumzia kwa mama wa nyumbani ambaye yeye kama yeye anahudumiwa kwa kila kitu, tofauti na mwanamke ambaye anayefanya kazi.
kabisa.
Unajua mwanamke anayefanya kazi wako wachache ambao labda hawawezi kuelewa hiyo budget uliyoizungumza, lakini wengi wao wanaelewa kwamba tumeamua kutoka kwenda kula, tunakula.
Kula.
Lakini kuna watu wa mama wa nyumbani mwingine ukimtoa hiyo budget hana, anataka vyote amalize na kesho ehe, na kesho huduma iendelee kama kawaida.
Anataka vyote amalize. Mwenyewe anaita fursa iendelee.
Kumbe pale kuna budget wewe umeifanya nini, umeiminya.
Umeminya
Ehe, sasa hivi vitu ndio maana sasa mwanaume ana haja ya kukaa chini na mkewe, mkewe aelewe wigo wa kipato chake ama ukubwa ama upana wa kipato chake, yani mume wake. Ehe, yani kuna muda kipato kinashuka na kuna muda kipato kinapanda. Kuna watu wako hivyo.
kinapanda.
Kuna muda mtu kipato kiko kati kwa kati na kuna muda kipato kinakuwa kikubwa. Ehe, inategemea na muda na wakati ambao katika utafutaji wake. Ehe, ama katika hiyo upande, katika utafutaji wake na katika upande wa riziki zake.
Ndio.
Lakini kuna wanawake wengine hawaelewi. Kuna wanawake sisi tunajua kila siku mume wangu anacho, na ndio maana hata mtoto anaelewa mama anapotoka, wale watoto, kwa sababu yeye hajui chochote, anajua mama anapotoka ama baba anapotoka anaenda huko anakokwenda anapata hela.
Ana pesa. Aenda anapata hela. Kwa hiyo akija alitoe zawadi tu yeye.
Yaani ni sawa sawa hata wadada wa kazi. Ndio maana unakuta kuna vitu vingine dada wa kazi havithamini. Anajua kila siku unapokwenda.
Anabandika maharage kwenye gesi.
Anaeni kubandika maharage kwenye gesi ni kitu cha kawaida.
Pressure cooker si ipo?
Unaona?
Unakuta pressure cooker ipo lakini anabandika kwenye gesi.
Hata akibandika kwenye gesi, gesi za sasa hivi tofauti na gesi hizo za zamani, umenielewa?
Za zamani.
Gesi za sasa hivi wameziboresha. Kwa hiyo unaweza kupika maharage, unaweza ukapika nyama, unaweza ukapika makande, unaweza ukapika kila kitu.
Twende.
Lakini yaani kuna dada wa kazi wao wanafuja. Mtu anajua kabisa kwamba hata mke anaweza kufuja, anajua au akapewa budget kwamba nunua labda mkaa, nunua sijui labda nyama, nunua sijui hiki, nunua hiki, sukari.
Sukari.
Ehe, yeye kama yeye baadaye labda amepewa nunua sukari kilo 5, akaenda kununua sukari kilo 2, kilo 3 nzima anabai yeye.
Ana kilo 2, kilo 4.
Anaweza kupewa kanunua sukari kilo 5, akanunua sukari kilo 1. Ni kweli kwamba umeambiwa, lakini katika sukari kilo 4 kununua sukari kilo 5 ukaenda kununua sukari kilo 2, si bora ununue kilo 4 kilo 1, sawa, hela hii nitaongezea hapa na hela hii nitaongezea hapa, hela hii nitanunua vyombo, kwa sababu vyombo ananunua mwanamke ndani. Sasa kuna wanawake wengine hawako hivyo.
Hawana hayo mahesabu.
Yaani hawana kabisa. Yeye anachojua mume wake katoka, kaenda karudi, karudi na pesa.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho hata wanaume wanatakiwa kukifanya kwa wake zao. Unajua kama ulikuwa na utaratibu wa kumwachia mke wako, tuchukulie labda unamwachia 10,000 kwa siku. Jenga utaratibu siku nyingine kupunguza labda. Unajua kabisa ile pesa sio kwamba 10,000 pia ukimwachia na change inabaki, ila siku nyingine jaribu kusema mke wangu leo na shilingi 7,000, mke wangu leo kuna shilingi 9,000. Alafu siku nyingine mpe ile shilingi 10,000 kwa sababu unamtengenezea mazingira ya kuona kwamba kuna siku inakuwa kuliko ile ikitokea tu kuna siku yani kila siku unamwachia 10,000 itokee vup moja kwa moja.
Unaanza kumwambia leo sina, nina shilingi 5,000 hii hapa. Hata mwanamke mwenyewe ataona kwamba unaanza kumchezea kwa sababu haukuwa kuna wengine umebadilika kwa sababu utaratibu haukuwahi kuwa nao.
Hiyo. Anaweza kusema amebadilika.
Na akikaa mwenyewe atakuwa anaongea kwamba hajawahi toka tunaoana mwaka wa 10 na ngapi huu, leo ndo kaanza kupunguza. Wanawake hao wapo
Au amwambie tu sasa wiki hizi sijakaa vizuri. Mwanamke anakuwa anaelewa.
vizuri.
Ila mimi nachotaka kukwambia ni wanawake tumetofautiana katika uelewa. Ni kama unavyoona wanaume wametofautiana pia katika uelewa. Kila mmoja ana uelewa wake na kila mmoja ana uwezo wa kupokea jambo na kulifanyia kazi kiutofauti. Kwamba mumeo amekutoa, wewe ndio unatakiwa ukadirie. Yaani unajua pato la mume wangu likoje, liwe limepanda liwe limeshuka. Ni sawa sawa na uhalisia wa maisha. Huwezi kusema kwamba mimi level yangu iko hapa juu basi nikavuke ule uwezo wa kuishi. Unatakiwa uishi kati kwa kati. Kwamba hata siku nikisema nimeyumba, basi yani sitayumba mpaka jamii ijue kwamba mimi nimeyumba. Yaani ukiishi ukakipita kile kipato. Kwa hiyo hata kama mnapotoka, mwanamke mwenyewe unapaswa kutumia, labda mwanaume akwambie chukua, unakitaka iko chukua, unakitaka iko chukua, unakitaka iko chukua. Yaani yeye mwenyewe kwa hiyo anaelewa mfuko wake ukoje. Ila mwenzangu, kuna wanaume wengine ni kipengele, anamnunulia mke nguo mwaka hadi mwaka. Mimi akinipeleka eneo kama hilo, aka nabeba shoga yangu. Tutajuana wenyewe. Yaani mwaka hadi mwaka. Kama yani Christmas hadi Christmas. Ushakutana na hiyo mtu? Anamnunulia mkewe Christmas Christmas, anamnunulia mkewe Idi Idi. Yaani mwaka hadi na
Sikukuu, Pasaka. Na hiyo Idi kuna Idi mbili. Tuchukulie mfano kuna Christmas na Pasaka tuchukulie.
ile Idi kubwa ile.
Idi ndogo ndio ile ya kumaliza kufunga. Ile wenyewe wana utaratibu wanasema ya watoto, halafu ya mama unakuta ananunuliwa Idi hii hapa ya kuchinja.
Ndo mimi ndo naita
Ndio unakuta wenyewe. Lakini pia ni utaratibu ambao hata mama mimi nakumbuka
Sasa mwingine ananunuliwa kwenye ile Idi ile unasema ndio hiyo ya kufunga.
ila hii wake zao Mariamu mara nyingi ni hii hapa ile isha juzi ile ya kuchinja.